Yeye ndo kamletea tamaa. Na mwanamke wangu yeye kamuelewa baba.
Ndio. Ndio.
Mimi nitaendelea kumuita mama, yule mtoto alozaliwa nitamuita mdogo wangu.
Naam, wapenzi watazamaji wa Nia TV, jina langu naitwa Naija Ali, ni ule mwanaume fulani hivi mwamba. Leo niko pande za mitaa fulani hivi ya kijanja. Kuna vitu fulani hivi watu wanasema kuwa bora ukweli wenye maumivu kuliko uongo na kufariji. Niko na mwamba fulani hapa, nahitaji tuzungumze naye mbili tatu kuhusu jamii inayotuzunguka. E bwana, mambo vipi?
Tafi vipi mzima?
Uko poa?
Niko poa mjomba.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhan.
Ramadhani. Ramadhani, kuna changamoto ambayo inatokea katika jamii hapa, hususan kwa wanawake na wanaume pia, hususan kwenye ndoa. Mimi na swali langu nahitaji nikuulize, nadhani uko tayari na uko poa?
Niko tayari yeah.
Uko tayari? Basi swali langu linasema hivi, kwa mfano umemuoa mwanamke wako, ajalishi umekaa naye miaka mingapi ama miezi mingapi, huyo mwanamke unamhudumia kwa kila kitu, inafika hatua baada ya miezi mingapi unaambiwa huyo mwanamke ana mimba, hiyo mimba ya baba yako mzazi. Na kama ni babako mzazi, sidhani wewe utachukua jukumu gani? Na baada ya siku fulani unasikia kajifungua mtoto baada ya kuilea hiyo mimba. Je, huyo mtoto utamuita nani?
Da. Sijui mtoto nitamwita nani?
Ndio.
Mtoto swali gumu rafiki yangu.
Yaani mtoto utamuita nani? Mtoto wa mke wako ambaye ni baba yako mzazi ndo kaweka mimba yake pale.
Da. Ibidi nimwite kaka, sasa nimwite nani?
Unamuita kaka. Unakubaliana na matukio. Je, mwanamke utamuita nani?
Mwanamke atazidi kwa mke wangu tu.
Atakuwa mke wako. Na ule mtoto?
Mtoto najua mtoto si mtoto na mke si tofauti, vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo uko tayari kuilea hiyo damu ya baba yako.
Kama babangu niko tayari kuilea.
Namna mambo yote utayofanya. Yaani jukumu utalichukua juu ya watu hao wawili.
Da, jukumu hapo da. Jukumu naona sitachukua jukumu lolote ila da.
Utaua. Ya, inatokea jukumu fulani unatokea kuua kabisa. Kwa mimi naua, wewe unafanyaje?
Hamna, nitamwambia aende tu basi, mapenzi hapo ndo yatafikia mwisho, atakuwa tena sio mke wangu, si unajua?
Unamwacha.
Namwacha ndio, nilikuepusha.
Basi shukrani pamoja. Nashukuru sana kwa kujibu maswali yangu mawili matatu, tuko pamoja. Asante. Bwana, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, kama kawaida.
Uko poa? Mzima?
Sheria.
Unaitwa nani?
Naitwa Anu.
No.
Yule sina nitamhitaji sasa. Sina jambo cha kumuita kwa sababu jambo zito sana.
Ndio, lazima kuna kijina fulani utamuita kwa sababu ni mtoto wa babako, utamuitaje?
Nitamuita mtoto wangu, nitafanya.
Kwa nini umuite mtoto wako wakati ni mtoto wa babako?
Sasa nitafanyaje sasa? Imeshatokea yani.
Ishatokea. Na mwanamke wako utamuita?
Mwanamke wangu nitamuita mwanamke.
Utamuita mwanamke, sio mke wangu.
Sio mke wangu.
Ni jukumu gani ambalo utalichukua pindi utaposikia kitu kama hicho?
Mwanamke naweza nikampa talaka.
Kampa talaka. So kumuua kabisa, yani unaua kabisa yani.
Kuua siwezi kuua.
Kwa nini?
Kuua ni mazingira mengine. Siwezi kuua ndugu yangu.
Basi asante, tuko pamoja sana kiongozi. Poa poa. E bwana, mambo vipi?
Shwari kaka, inakuwaje?
Shwari, uko poa?
Kama kawaida ndugu.
Mzima?
Kwa afya kabisa.
Unaitwa nani?
Hapa naitwa Hussein Aule.
Seni Aule.
Sasa mkishajua kama anatembea na mshua tena hana haja tena kuishi naye.
Kwa nini?
Sasa mtu anatembea na baba yako. Sasa yule mtoto utamuhitaji. Utabidi umuite mdogo wako.
Na mwanamke utamuhitaji sasa?
Sasa mwanamke utabidi umuite tena mama, kashazaa na baba huyo.
Kwa hiyo unachukua jukumu gani?
Jukumu kwa sababu yule ni mzazi wangu.
Ndio.
Yeye ndo kamletea tamaa. Na mwanamke wangu yeye kamuelewa baba.
Ndio. Ndio.
Mimi nitaendelea kumuita mama, yule mtoto alozaliwa nitamuita mdogo wangu.
Lakini hujampa talaka bado mnaishi naye, kwa sababu talaka ndo kigezo kikuu cha wewe kuwaachanisha.
Basi atakuwa sio baba, atakuwa sio baba mzazi huyo.
Utakuwa nani?
Sasa baba katembea na mke wako.
Ndio.
Na baba anajua kabisa huu ni mkwe wangu, ni mke wa mwanangu. Yeye kachukua jukumu la kutembea naye. Sasa anakuwa baba tena ndugu yangu huyo.
Mbona kama inatisha? Mimi nataka uniambie unyama ambao utaufanya zidi utaposikia kwamba mke wangu ninayempenda sijampa talaka katembea na Baba yangu.
Sasa na baba yangu naye pia anaishi na mamangu mzazi au babangu anaishi kiuniuni tu?
Baba yako haijalishi, lakini kashatembea kampa mzigo nani mke wako.
Si ndo lazima kwanza nioji huyo babangu anaishi mazingira gani?
Atufanye kwamba anaishi na mama yako mzazi.
Anaishi na mamangu. Alafu tena katoka kaja kutembea na mke wangu. Baba mtihani.
Mtihani.
Hata sijui na yani nitachukua uamuzi gani haraka haraka.
Unaua.
Kwanza nitachukua ushauri kwanza kwa watu.
Ndio. Ndio.
Lazima nichukue ushauri kwa watu, bwana kuna 1 2 3 nafanyaje? Alafu mawazo ataonipa na mimi nitaongeza akili yangu nifanyaje?
Kwa mfano akikushauri sasa ua
Nimuue baba, nimuue mke.
yoyote.
Mke namtandika talaka tu.
Mwana
Baba ataendelea kuwa baba lakini atakuwa na respect kwangu.
mtoto
Oa kipengele mwanangu.
hatari.
Sasa mtoto nitamwitaje?
Sasa hilo ndo swali ambalo tunalitaka, utamuita.
Au hata mtoto akishakuwa mkubwa nitamsimulia vipi kwamba mimi na mamako tulikuwaje mpaka tena babangu mimi akaja akazaa na mama na mke wangu mimi. Sasa yule mtoto nitampa historia gani? Hiyo changamoto, tuachane naye tu.
Poa poa mwanangu, umetisha sana, asante sana, tuko pamoja. Na wapenzi watazamaji wa Nia TV, kama unavyojua jina langu naitwa Naija Ali. Wanasema bora ukweli wenye maumivu kuliko uongo na kufariji. Hii ni Nia TV, tuko pamoja, ulipo tupo. Asante.